Baadhi ya viongozi wa kijamii kutoka kanda ya Pwani chini ya muungano wa pamoja African Alliance wamejitokeza kwa kile walichokitaja kuwa kupigania haki za wapwani.
Tumechoka kutumiwa kisiasa. Hatutaki ahadi tena.
Katika kikao na waandishi wa habari, aliyekuwa naibu waziri katika Wizara ya Elimu Calist Mwatela ameeleza kuwa wapwani wamechoka kuwahadaiwa na wanasiasa ambao wakipata mamlaka husahau ahadi walizowekeana nao.
And for those who care to look at every budgetary cycle, if you look at the financial statements of every year and compare what you see there with what the actual budget is, you will find that consistently from 1963, the direct contribution of activities of Coast Province is about 1/3 to the exchequer. And I'll give you an example. When we had this budget of 3.2 trillion, go and check. You will find that 760 billion was generated from the port of Mombasa directly to the exchequer. If you put that together with tourism, you put that together with mining, you find that Coast contributes actually 1/3 of the money that is generated to the exchequer. Yet, if you compare what comes from the exchequer and trickles down to Coast Province, it is hardly 100 billion. So Coast has been used from 1963 to date to construct inland. Na hapa mmeendelea kumaskinishwa, watoto wenu kazi yao ni mihadarati. So we are saying enough is enough. We want to be recognized. We want our economy back to Coast Province.
Aidha, viongozi hao wamelaumu uongozi wa kitaifa wa sasa kwa kusema kuwa wenyeji wa kanda ya Pwani hawajafaidika kamwe na miradi mikubwa iliyoletwa Pwani, jambo ambalo limewafanya kutaka kuwekeana mikataba na yeyote yule anayegombania kiti cha urais kutia sahihi makubaliano watakayoafikiana.
Mumeona sisi kuna kiangazi kikubwa sana kimetupata tangu huyu rais wa sasa aingie mamlakani 2015, nafikiri mpaka 2017 tulipata kiangazi kikubwa sana. Zaidi ya robo ya minazi ilikatika kwa sababu kulikuwa hakuna maji. Hatujaona policy ya serikali inatangaza hata senti moja kusubsidize hao wakulima. Yet sisi tunatoa mchango wetu. Bandari ya Lamu ilipokuwa inajengwa kulikuwa na kilio kikubwa kwamba mainstay ya watu wa Lamu ni uvuvi. Kabla muanze kudredge pale na muharibu nyumba za samaki, tunataka compensation ya livelihoods. Ilizungumzwa, ikazungumzwa, mpaka leo ndugu zetu hawajalipwa chochote.
You all have seen what has happened to the economy of Coast Province arising from a deliberate decision to shift the activities of the port to Naivasha and to Nairobi. For those who knew Mombasa very well, you know where Cannon Towers is. Siku hizi ni gofu tu. The offices are closed. And of course, within those offices, our sons and daughters were working there. They have no jobs. Do they expect us to follow the jobs to Naivasha? We are therefore putting it very clear that as Coast, the activities of the port must remain in Coast Province.
Viongozi hao wameeleza kuwa wako tayari kukaa chini na mgombea yeyote wa urais kufanya makubaliano yatakayo mfaidi mpwani Ikiwemo kirasilimali, kimiundo misingi na kadhalika, na hatimaye wao kama muungano watatangaza mgombea wao wa urais hatimaye.
Hatutakubali. Sisi tunaenda kama Pamoja African Alliance. We can only trade in with presidential votes. Tuko tayari kuzungumza na yoyote anayetaka kura za urais, lakini ugavana mpaka wa MCA, mtu ambaye hatasimama na paa, that means the coalition ya Coast Parties, yeye si mwenzetu kisiasa, si mwenzetu kisiasa, na tuko tayari kupambana naye kwa ground tumshinde. Lakini za urais tuko nazo hizi hapa. Kama Raila unazitaka, njoo uzungumze na sisi. Kama Ruto rafiki yangu unazitaka kura hizi, njoo uzungumze na sisi, lakini zitatoka kwa masharti vile alisema. Na yule atakayetuahidi kwamba the first 100 days ile executive order ya kutransfer port operations itakuwa cancelled, yeye ni mwenzetu. Yule atakayetuahidi kwamba sasa his government in the first budget ita establish a squatters settlement fund ili inunue mashamba ndugu zetu wawe na title deed, yeye ni mwenzetu. Yeye atakayetuahidi kwamba the development and forward of the blue economy, sisi watu wetu watapewa kipaumbele, yeye ni mwenzetu. Sisi tunakubali these are national assets, lakini kawaida where a national asset is domiciled, watu wa pale wanapewa kipaumbele.
Kati ya matakwa yao ni pamoja na kufaidika na mapato ya utalii, kufufuliwa kwa kampuni kama za korosho, kuhusishwa kiukamilifu katika miradi ya uchumi samawati au blue economy na ajira katika bandari ya Mombasa ya KPA.
Maneno ya Ujaluo wachana nayo, we ni nani? Pwani. Maneno ya Ukikuyu na unaishi hapa wachana nayo, wewe ni Mpwani. Maneno ya Uswahili wachana nayo, wewe ni Mpwani. Na Ugiriama mingi hatutaki, wewe ni Mpwani. This time platform yetu ni Upwani na tutapiga kura ki Pwani. And I can promise you and let them know 2022 will not be the same. Sio vile wamezoea, it will not be the same. Najua hivi sasa watu wanatishwa kuwa intimidated. Ukiongea political statement kidogo inakuwa misconstrued kwamba wewe unakusanya watu. Si kwani ni vibaya sisi kusema wapwani sisi tunaenda kihivi? Si vibaya.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Sofia Abdullahi.